Warahmatullahi taala wabarakatuh. Ijumaa karimu. Tumshukuru Allah tumsha salama salimini. Tumeiona Ijumaa. Allah atafanya pesi inshallah, ikawe Ijumaa ni kheri na baraka kwetu. Na bila kupoteza muda nimekuja na hii hapa. Hayo maandishi ama hayo mashtaka, anasema mashtaka, Biblia anasema mashtaka. Yakaandikwa mashtaka juu yake pale. Tunasema maandishi hayo ama hayo maneno yana siri kubwa sana hayo, siri kubwa sana katika siri za ulimwengu. Hayo maandishi ni tiba vitu chungu mzima, maradhi mbalimbali, iwe uchawi wa nini, yani haubaki hapo. Ikiwa mtu ameugua maradhi, anapimwa tatizo halionekani, katibiwa hospitali, lakini wapi, haponi. Anaumwa kila siku anaumwa, lakini akipimwa tatizo halionekani. Au ana ugonjwa usiosikia dawa. Kuna umetibiwa sana muda mrefu na maradhi, umesumbuliwa muda mrefu na maradhi, unapimwa tatizo halionekani, au tatizo linaonekana lakini ukitumia dawa haliishi, haliponi, wenzako wanapona. Au unaumwa unazoofika mwili, matatizo yani mwili kwa kifupi, maradhi hayakuachi, misukosuko na misukosuko katika mwili ya kiafya. Umeenda hospitali, hospitali, unamaliza tu pesa kila hospitali, unamaliza tu pesa. Rufaa, unapeleka rufaa pale, rufaa pale. Basi jaribu na hii. Simaanishi tiba zako uache, simaanishi dawa zako zopewa uache, simaanishi vidonge vyako uache, simaanishi sindano zako uache, simaanishi kliniki yako uache, hapana. Ila kula, tumia na hii ikasaidie msaada wewe sasa uweze kupona maradhi yanayokusibu. Kama maradhi hayaonekani lakini unazidi unaumwa, au yameonekana lakini hayaponi, basi tumia hii. Tumia hii, utakuja kunishukuru. Ni msaada mkubwa sana wa kupona maradhi na matatizo mbalimbali ya kichawi, ya kijini, ya kiusra na ya kibinadamu na ya kawaida. Ni msaada mkubwa sana wa kupona maradhi na mitihani na misukosuko ya kiafya mwilini. Unafanyaje? Tafuta shoka. Nunua shoka mpya uwe nao ndani. Lazima uwe na shoka ndani bwana. Nunua shoka ile, kile kichwa. Kile kichwa ambacho ndio shoka yenyewe ile chuma lile. Andika hayo maneno kama unavyoyaona hayo. Na hii yote anaandika wewe Mkristo au Muislamu. Hata Mkristo anatumia, Mkristo anatumia na Muislamu anatumia. Wewe Mkristo ukishindwa kuandika, mtafute Muislamu akuandikie. Lakini kamchoro kachora kama kalivyo hivyo hivyo kwenye shoka. Sawa? Kwenye shoka. Kama alivyo hapo, moja upande mmoja na lingine upande wa pili. Sawa? Utachora neno la juu la kwanza upande mmoja wa shoka na la pili upande wa pili wa shoka. Sawa? Kisha hii shoka utaitia kwenye moto. Moto wote huo wa gesi, wa mkaa, wa nini. Shoka liungue mpaka, yaani shoka lichemke mpaka shoka liwe jekundu. Liwe jekundu. Yaani shoka limekuwa jekundu kama mkaa. Umeandaa maji yako unayo hapo kwenye sufuria, kwenye chombo ambacho hakitaungua, sio cha plastiki. Iwe sufuria ni vizuri zaidi cha bati. Maana cha kioo nacho unaweza kupasuka kutokana na ule moto wa shoka lile. Tumia chombo cha bati, bakuli ya bati au sufuria la bati. Umeandaa maji yako, kisha ile shoka itoe kule kwenye moto, ikiwa nyekundu, idumbukize kwenye ile maji na sufuria yako ile au na chungu chako kwenye chungu. Shoka itafanya chwa, iache ikae mpaka shoka ipoe kabisa, ipoe. Iache mpaka shoka ipoe, sasa yani ipoe, ipoe. Ikishapoa ile shoka sasa, utakunywa yale maji sasa. Mara moja tu natosha. Piga gidi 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 gidi, kunywa. Kama mingine tabakia mingine unaweza kujipaka mwili mzima kama mafuta. Ndugu yangu, kuanzia hapo wewe maradhi yako kwisha, utapona. Kama ni dawa zitafanya kazi, kama ilikuwa hajulikani shida ni nini, yatapona automatically. Kama maradhi yalikuwa hayaonekani, unatibiwa na tatizo, maradhi hayajulikani, maradhi gani hayaonekani, ukitukinywa hii maradhi yatapona automatically. Na kama ilikuwa hayasikii dawa, inshallah yatapona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Unaweza kufanya hii kulingana na muda ulioteseka, kama ni muda mrefu, ukafanya kila siku hii kwa muda kama siku 7 mfululizo. Kuongeza nguvu zaidi tu. Unaandika, unachoma. Kwa jekundu unapoza, unakunywa hivyo. Kesho tena unaandika, ushaandika, unachoma.
Andika kwa zafarani, kwa zafarani, kwa zafarani, sio kwa makapeni, kwa zafarani. Tumeelewana eh? Kwa zafarani. Fanya hivyo ndugu yangu, utakuja kunishukuru. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.